Na kaunti ya Mombasa huenda ikatupiwa jicho zaidi na serikali ya kitaifa kufuatia kaunti hiyo kuripoti visa 12 zaidi kati ya maambukizi 17 ambayo ilikuwa imeripotiwa hiyo jana. Na shukrani za dhati kwa kujiunga nasi katika chumba chetu cha habari. Mie ni mtangazaji wako Paul Kirobi, na bila shaka chini ya dakika 30 nitakuwa na kufahamisha mengi zaidi kutoka kaunti tofauti tofauti. Kipindi hiki ni cha Matukio Nyanjani. Mie ni mtangazaji wako Paul Kirobi. Na kaunti ya Mombasa imeandikisha visa 12 zaidi kati ya visa 17 vilivyoripotiwa hiyo nchini hiyo jana kwa kipindi cha saa 24 hiyo jana. Katika ripoti iliyotolewa jana na katibu mratibu katika Wizara ya Afya Mercy Mwangangi, kunao baadhi ya washikadau katika sekta ya uchukuzi ambao hawafuati sheria zilizowekwa na serikali za kukabili korona. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Tony Mwirigi, gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho amezindua kituo cha kupambana na virusi hivyo.
From the samples collected today, we have 17 persons who have tested positive for coronavirus disease. This therefore brings the total of confirmed cases in the country to 320 cases. All the 7 are Kenyans, 12 from Mombasa, 5 from all the 17 are Kenyans, 12 from Mombasa, 5 from Nairobi.
Huku watu 668 wakiwa wamepimwa virusi vya korona ndani ya masaa 24 yaliyopita na visa 17 zaidi vikiripotiwa, Wizara ya Afya inasema bado kunao baadhi ya washikadau katika sekta ya usafiri ambao wanakiuka sheria zilizowekwa ili kukabili kusambaa kwa virusi vya korona.
As we continue with this fight, we have also observed that some public service vehicles are defying our containment measures. And increasingly, we are sliding back to the old ways of conducting business. We would like to remind Kenyans that action shall be taken against anyone known to be flouting the current containment measures in place.
Katika kaunti zote 47, Nairobi inaongoza kwa visa vya korona, huku Mombasa ikiwa kaunti ya pili. Kaunti hiyo ikisajili visa 12 zaidi katika saa 24 zilizopita. Zoezi la kuwapima watu katika kaunti ya Mombasa likianza hivi majuzi, bado visa vinazidi kuongezeka, huku shughuli katika maeneo ya soko la Kongowea na mitaa ya Mombasa zikiendelea kama kawaida. Baadhi ya vijana na wakazi katika kaunti ya Mombasa hutegemea shughuli za kila siku ili kukidhi mahitaji yao, ila baadhi ya matakwa ya Wizara ya Afya yakionekana kuwa magumu.
Wengine wetu ni vijana tunatafuta ajira, lakini tunapitia kwa hii biashara ili tuweze kujikimu maisha. Lakini swala hili limekuwa gumu sana kutokana na hii hali ya corona ambayo imetokea katika maisha yetu.
Video za hivi majuzi zikionyesha baadhi ya wagonjwa wakitoroka karantini, katibu mratibu katika Wizara ya Afya Mercy Mwangangi amesema kuwa karantini sio adhabu, kwani kila mmoja yupo katika hatari ya kuambukizwa virusi hivyo.
Being quarantined is neither a detention nor a punishment. Quarantine is meant to serve the greater public good in ensuring that we protect our country.
Licha ya kaunti ya Mombasa kuandikisha visa zaidi hii leo, gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho amezindua rasmi kituo cha kupambana na korona, huku akiomba wananchi kushirikiana na serikali katika vita dhidi ya korona.
So please out there, we are doing all that we can. We are doing our best to ensure we have facilities that are adequate to look after you. But you also must help us when you get symptoms or when you realize you've contacted someone that has symptoms or even tested positive or around people that have been found to be positive. The right thing for you to do is to come forward.
Nikiripotia TV47, mimi ni Tony Mwirigi.
Naam, tukiachana hayo kwingineko ni kwamba wafungwa kwa zaidi ya magereza 100 humu nchini watapata simu pamoja na kadiwia ili kuwasaidia kuwasiliana na wapendo wao. Hii ni njia mojawapo ya msaada uliotolewa na shirika la Msalaba Mwekundu Kenya Red Cross kama njia moja ya kupunguza uenezaji wa virusi vya korona katika magereza humu nchini. Mwanahabari wetu Aaron Kipkoech na mengi zaidi.
Mchamko wa virusi vya korona umesababisha hali ya mtanziko kote duniani.
Wafungwa wakiwa kwenye hali ya upweke zaidi, huku ikifahamika kwamba kifaa cha rununu hakiruhusiwi gerezani. Serikali ilikomesha kutembea nje na ndani ya magereza kama njia moja ya kupunguza maambukizi ya virusi hivyo.
With the suspension of family visit, prisoners are anxious to know about their family. The ICRC is supporting Kenya Red Cross and KPS ambition to provide all prisoners with phone and airtime, allowing the prisoners to keep in touch with their family.
When we come to talk about food distribution, this is an area that we are also working very closely with the government structures, distributing food especially to vulnerable groups in the informal settlements.
Kutokana na maambukizi haya hatari na kuyazuia haswa katika magereza, shirika la Msalaba Mwekundu limeanzisha mpango wa kujenga vyumba vya kuwatenga wagonjwa ambao watapatikana na kukisiwa kuwa na virusi hivyo vya korona katika kaunti mbalimbali humu nchini.
Today's donation of building and plumbing material and machinery will be shared along across the 129 men's, women and juvenile prison. The quarantine sections and screening stations that its material will help building are essential to prevent the virus from entering into the prison.
Waziri wa usalama wa ndani ameshikilia msimamo wa serikali kuwa hatua zote zitafuatwa kukabiliana na ueneaji wa virusi vya korona.
And therefore, we must not only stick to the measures that we have in place, but even intensify those measures. So we will remain essentially a no-go area for the time being. And that's why I'm even more grateful to ICRC and the Kenya Red Cross for supporting us to alleviate some of the challenges that come with this.
Mkurupuko wa ugonjwa wa COVID-19 umewatia wafungwa kwa hali ya upweke, na msaada huu wa chakula na hata simu itawaunganisha tena na familia zao. Aaron Kipkoech, TV47, Nairobi.
Naam, safi kabisa. Tukiachana hayo, kwingineko ni kwamba matabibu katika jiji la Nairobi wamelalamikia uchache wa vifaa vya kujikinga katika vita dhidi ya korona. Aidha, matabibu hao wanahisi kwamba kuna udanganyifu katika mchakato wa kupambana na virusi vya korona, huku wakisisitiza kwamba serikali haijatoa mafunzo kwa matabibu. Kulingana na matabibu, iwapo serikali itakosa kuwajibikia matakwa yao, basi huenda wakagoma. Katika vita dhidi ya virusi vya korona, mambo yanaonekana kwenda segemnege miongoni mwa matabibu ambao wako katika mstari wa mbele katika vita hivi, huku idadi ya maambukizi ikiendelea kuongezeka nchini. Kilio cha madaktari wakati huu sio tu kiinua mgongo na swala la mishahara, bali ni uchache wa zana za vita katika vita dhidi ya korona, jambo ambalo linazua maswali kadha wa kadha kutokana na fedha ambazo serikali imetenga. Miongoni mwa malalamiko ambayo yametolewa ni pamoja na uchache wa vifaa vya kujikinga na virusi vya korona, usalama wa matabibu wanapotoka kazini jioni, kubanwa na sheria za kutoka nje, matabibu kupelekwa karantini wanapokamatwa.
Na wamesema 77, 76% hakuna mask, hakuna PPE, na kila siku mnaambiwa zimepelekwa. Jana wametangaza wamepeleka 4,000, 400 something. Na zinaenda wapi? Kuna zinachimbiwa mahali ama zinaenda wapi? Ndio tunauliza 40 billion ikitumika, every corner of Kenya will feel it.
Imetumika kufanya nini?
Imetumika kufanya nini?
Swala ambalo linaendelea kuzua tumbo joto.
Information about a Kenyan who lives in Ngong. Bila alifanywa na polisi wa Kilimani. Na nyinyi mnajua, mmeiona kwa social media. Saa hizi huyo jamaa amewekwa ndani kwa quarantine kwa sababu aliitisha risiti kwa wakati ambapo alikuwa ameshikwa barabarani. Alikuwa anaenda kununua dawa ya mama, bibi yake ni mgonjwa. Akakataa, akaenda nyumbani, wakamuita arudi police station, wakasema wewe ndio unaringa hapo unauliza receipt, wacha tutakuonyesha. Wakamchukua quarantine.
Kulingana na matabibu, hawajahusishwa katika vikao vinavyofanywa ambapo wanashuku kuna mambo yanakwenda kombo.
Wasipotuhusisha tutakuwa hapa hapa tukitoa ilani yetu ya mwisho, na kwa sababu labda hawatutambui, wanatutambua kwa maneno, watatutambua kwa vitendo.
Sio mara ya kwanza kwa malalamiko kama haya kutolewa na matabibu. Mwezi jana katika kaunti ya Embu, wenyeji pamoja na matabibu walitoa malalamiko sawa na hayo.
The isolation center is ready. We are waiting for the beds which according to the promise we have been given at the county, that they should be delivered any time now.
The place is ready and the building is set as a far off place. As at now we don't have an isolation place. We have been advised, that is the information I've got, that we should refer any suspected case.
Kulingana na shirika la afya duniani WHO, viwanda vinastahili kutengeneza vifaa vya kujikinga kwa 40%. Na kwa sasa kumeongezeka bei ya vifaa vya kujikinga. Wasambazaji huchukua mwezi mmoja kusambaza vifaa hivi. Kumekuwa na kuharibika kwa soko la uuzaji wa vifaa hivi. Barakoa za matibabu milioni 89 zinahitajika kila mwezi. Glavu milioni 76 zinahitajika kwa matabibu. Kwa sasa virusi hivi vya korona vinaendelea kuwasakama wananchi kwenye kaunti mbalimbali, swala ambalo linahitaji uwajibikaji kwa 100%. Paul Kirobi, Runinga ya TV47. Naam, kutoka hapa katika jiji la Nairobi kwa sasa tutafululiza hadi katika kaunti ya Nakuru ambapo wakulima eneo la kusini mwa bonde la Ufa wamelalamikia kutoweka kwa wanyama wao licha ya serikali kupiga marufuku uchinjaji wa punda nchini. Sasa wakulima hao wanaitaka serikali kuhakikisha kuwa biashara hiyo imefungwa. Mwanahabari wetu Chichi Josephine na mengi zaidi.
Wakulima eneo la kusini mwa bonde la Ufa wamelalamikia kutoweka kwa wanyama wao licha ya serikali kupiga marufuku uchinjaji wa punda nchini, pale ambapo wakulima wamedokeza kuwa punda walioibiwa huchinjwa na kusafirishwa nchi za nje kwa njia isiyo halali, hali ambayo kwa sasa imekithiri.
Sasa punda yangu aliibwa usiku, lakini tulitafuta siku nne sikupata. Tupata kwa au na chinjwa. Sasa iko tabu kwa sababu tulitafuta pesa yote alienda tu sasa kwenda kutafuta watu. Sasa mtu ulienda ulivuta punda hakuna. Sasa tulipata kwa pale ya kuchinjwa.
Punda yetu ilipotea na tikapata nikapata kabla kunini kuchinja.
Wakulima wanaendelea sana kupoteza punda zao. Hata ukiona hata leo tumekuwa na wakulima ambao waliathirika katika hiyo hali ya uwizi. Sehemu nyingi Kenya mzima, kutoka siku ambayo ilikuwa imetolewa ya mwisho ambayo ni tarehe 25 mwezi wa 3. Kutoka tarehe hiyo wafanyabiashara wameendeleza kazi yao kama kawaida. Uwizi umeendelea kama kawaida. Unapoona wakulima wetu kutoka Narok wamepoteza kwa hiyo mwezi mmoja zaidi ya punda 29. Sehemu ya Bomet wamepoteza zaidi ya punda 12.
Kulingana na mkurugenzi mtendaji wa shirika la Farming Systems Kenya Bwana Raphael Kinoti, akiongeza kuwa kwa muda wa wiki mbili zilizopita ongezeko la visa vya wizi na uchinjaji wa punda umekithiri, na kusema kuwa hali hii imepelekea kupungua kwa punda nchini.
Kutokana na hilo jambo la kuendelea kwa kuchinja huyu mnyama anaitwa punda, ikaonekana kwamba sasa wakati huu ambao hasa kuna kafyu, wizi wa punda umeendelea. Kwa wiki hii peke yake, Jumatatu tuliamkia kupata visa 6 vya wizi wa punda pale Eldama Ravine. Baadaye saa 8 hivi tukapata visa vingine 8 kule Bomet vya wakulima ambao punda wao wameibiwa. Na kwa hivyo jambo ambalo tunaendelea kuuliza siku ya leo ni hili: waziri amesitisha uchinjaji wa punda, na wakati alikuwa anasitisha ule uchinjaji alisema kwamba ni kwa sababu visa vya wizi wa punda vimekithiri na wananchi wana kilio. Hivi vichinjio viwili ambavyo vinaendelea kuchinja hawa wanyama, je, sio vichinjio ambavyo vinaendesha kazi kwenye nchi ya Kenya? Kwa nini amri ya waziri iweze kudhalilishwa na hivi vichinjio viwili? Ni kwamba serikali haina nguvu ama ni namna gani? Kwa sababu kuna kilio kikubwa kwa wananchi.
Nikiarifia runinga ya TV47 kutoka kaunti ya Nakuru, jina langu ni Chichi Josephine.
Naam, tukitoka katika kaunti ya Nakuru kwa sasa tunafululiza hadi maeneo ya Chesogon ambapo miili miwili ilipatikana hiyo jana pamoja na kijusi wakati wa kuendelea shughuli za kuopoa miili ya watu walioathirika kwenye mkasa wa mafuriko na maporomoko ya ardhi eneo la Chesogon. Licha ya kutopatikana kwa zaidi ya miili 28, serikali inapanga kusitisha shughuli hiyo kutokana na changamoto tele eneo hilo, kama anavyotuarifu Calvin Chitwa.
Ikiwa siku ya nne tangu mkasa wa Chesogon kutokea, gavana wa kaunti ya Elgeyo Marakwet Alex Tolgos amethibitisha kwamba miili ya watu wengine wanne ilipatikana na kwamba zaidi ya watu 28 hawajapatikana, huku msichana mmoja akipatikana akiwa hai.
Tunapoongea sasa, kuna msichana ambaye ameweza kuokolewa akiwa hai. Kwa hivi sasa anajaribu kupelekwa katika hospitali ya Moi Teaching and Referral Hospital. Na vile unaona changamoto kubwa sasa hapa ni kwamba bado mvua inanyesha, na sana sana upande wa juu kule Kipchumwa location mahali tunaambiwa watu wengi zaidi ya watu 25 ambao mpaka kwa sasa hawajulikani waliko.
Maafisa wakuu wa serikali wanasema shughuli ya kutafuta miili zaidi inaendelea, japokuwa wanakabiliwa na changamoto ya mvua kubwa inayoendelea kunyesha, huku baadhi ya miili ikidaiwa kufunikwa kwenye vifusi vya mawe yaliyoporomoka.
Mjomba wangu ambaye ni ndugu wa mama yangu, tunamtafuta mpaka wakati huu hatujampata. Na kwa wakati huu bado tunasaka kila sehemu. Kati ya wale wote ambao hawajapatikana wamefunikwa na mchanga haya ambayo ilifuta sana sehemu mbali sana. Maji mengi yalienda mpaka Kerio River.
Mshirikishi wa eneo la bonde la Ufa George Natembeya amekariri kuwa wana matumaini ya kupata miili 22, lakini huenda wakasitisha shughuli hiyo kutokana na changamoto za maji mengi kusomba miili, mawe na mvua.
Na tumeweza kupata miili miwili ya mama, alafu pia kuna wengine tumepata just a body part, and also tumepata a fetus ambaye mama yake bado tunamtafuta. The mama alikuwa karibu kujifungua, ilikuwa imebaki karibu wiki moja tu, so tumepata the fetus. Kwa hivyo kwa sasa tumepata wale watu ambao wamepoteza maisha kwa hii mkasa ni watu 15. Na ile ambayo tunatafuta, wale ambao tunatafuta ambao hawajapatikana kwa sasa ni 20.
Shughuli hiyo inahusisha vikosi tofauti vya usalama na mashirika yasiyo ya kiserikali.
County government have set up a fund in which every county will contribute 200,000 shillings to support counties that are experiencing floods and landslides. We urge all well-wishers to contribute to the fund through the Council of Governors Secretariat.
Katika eneo la bonde la Ufa, kaunti za Elgeyo Marakwet, Pokot Magharibi na Kericho zimeathirika pakubwa kutokana na mvua kubwa inayoendelea kushuhudiwa juma hili, kwa mujibu wa idara ya utabiri wa hali ya anga. Calvin Chitwa, TV47, kaunti ya Uasin Gishu.
Naam, kutoka katika eneo la Chesogon kwa sasa tunapaa na kutua katika kaunti ya Kiambu ambapo gavana wa Kiambu Daktari James Nyoro alipokea msaada wa vyakula kutoka kwa wahisani mbalimbali kusaidia katika kipindi hiki cha korona. Mpango huu utasaidia watu 5,000 waliojisajili kwa wana mahitaji na msaada wa chakula. Msaada huo unatarajiwa kuwafikia zaidi ya watu 45,000. Weru Mwangi na habari kamili.
Akipokea msaada wa vyakula kutoka kwa kundi la wafanyabiashara la Thika TDBA na wahisani wema katika makao ya kaunti ya Kiambu mjini Thika, gavana wa Kiambu Daktari James Nyoro amesema kuwa serikali yake inahitaji vyakula vingi ili kusaidia wenyeji wanaokabiliwa na makali ya njaa.
Working out of that, we as a county will be requiring about 900 tons of unga flour, 600 tons of rice, 600 tons of beans, over 350 tons of or liters of cooking oil, So this is a mammoth task.
Vilevile, Gavana Nyoro amezindua gari jipya la kuzima moto lililogharimu shilingi milioni 60, akisema kando na shughuli zake za kuzima moto litatumika kunyunyizia dawa masoko na maeneo mengineyo yaliyo na wingi wa watu ili kupunguza maambukizi ya virusi vya korona.
Because of the way you have embarked on fumigating our markets. Last night, the day before, you spent the whole night in Ruaka and related areas fumigating the place. And we know that you'll be moving on to other areas. So I want to thank you most sincerely.
Kwa upande wake, naibu wa kamishna eneo la Thika ya Magharibi Douglas Motai amesema mpango huu si wa kisiasa na msaada huu unalenga watu 45,000.
People should not politic when people are hungry. Our people are hungry and they need food. Our work is to make sure that we receive as much assistance as possible and make sure that this food, which we have, our governor, we are targeted through the administrators. They are about 1,037 households. So when you multiply by roughly 5,000 per household, those are about 5,000 people are going to receive the food today as the first year from tomorrow, as phase one.
Mwenyekiti wa chama cha wafanyabiashara mjini Thika Alfred Wanyoike, ambaye amekuwa akiongeza shughuli hizi za kukusanya msaada wa vyakula, amesema kuwa hakuna mwananchi yeyote anayepaswa kufa kwa sababu ya njaa.
We are saying no one should die in Kiambu because of hunger. The government is taking care of the disease. We are taking care of ourselves, but we are going to take care of those who don't have food.
Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka Thika, mimi ni Wero Mwangi.
Naam, tukiachana hayo kwingineko ni kwamba wanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu humu nchini wameanza kutilia shaka hatua ya serikali kuorodhesha bidhaa za tubako kuwa bidhaa muhimu kipindi hiki cha mlipuko wa virusi vya korona, wakihofia kuwa huenda idadi kubwa ya watu wakaangamia kwa matumizi ya bidhaa ya tubako ikilinganishwa na virusi vya korona. Mulindi Keri na taarifa hiyo kwa ukamilifu.
Wakiongozwa na Joel Gitali, wanaharakati hao wanahisi kuwa kupewa kipaumbele kwa mauzo ya tobako katika kipindi hiki cha mlipuko wa virusi vya korona huenda ikawa na madhara makubwa kinyume na jinsi inavyokusudiwa.
Sasa tunajiuliza, je, ikiwa kile kitu ambacho huharibu mwili, huharibu mapafu, hufanya mwili kudhoofika kiasi ya kwamba hauwezi kupigana na maradhi, kinaorodheshwa kama bidhaa muhimu katika nchi yetu, yule anayefanya hivyo yuko upande wa rais kupigana na korona ama yuko upande wa korona kupigana na wananchi wa Kenya?
Wanaharakati hao sasa wanaitaka Wizara ya Afya kuzingatia athari ya mmea wa tobako kwa afya ya binadamu na upana wa madhara yake katika maisha ya kila siku na kuingilia kati ili kuzuia uuzaji wa bidhaa hiyo kama mojawapo wa bidhaa msingi kwa matumizi ya kila siku nyumbani.
Waziri wa afya ambaye tunamuona akiwa mtu aliye na msimamo dhabiti, aliye na maoni mazuri, mtu ambaye yuko katika mstari wa mbele, kutokubali mtu yeyote arudishe jitihada zetu nyuma, kwa sababu watu wanapopigana na wao wanafanya kazi pamoja ama wako katika timu moja, basi hakuna ushindi ambao utapatikana.
Hayo yakijiri, seneta wa zamani wa Kakamega Boni Khalwale na mwakilishi wa kike wa Kakamega Elsie Muhanda wanastaajabu ni vipi kiwanda cha sukari cha Mumias kinachozalisha gesi ya ethanol muhimu katika utengenezaji wa viyeyushi imesalia mahame bila shughuli wakati ina nafasi ya kusaidia kukabili virusi vya korona nchini.
The government has gone and closed down the ethanol producing plant in Mumias, which was now generating. They are saying KRA is demanding, I do not know, 100 billion shillings or what have you. It is not even clear how our ethanol plant that started a few months ago has already accumulated a tax arrears of 100 million shillings.
Mimi nasikitika ya kwamba hapo Mumias tuko na ethanol yenye inaweza kusaidia kutengeneza sanitizer. Sasa hivi Kenya Revenue inataka walipe madeni kwanza, na watu wetu wanaumia. Mimi naomba serikali iingilie hii maneno, hiyo ethanol ikuje nje itusaidie watu wetu wapone. Kwa maana kama ethanol iko Mumias na sisi tunajua hiyo ndio inasaidia kwa sanitizer na itasaidia mambo ya corona, haitasaidia watu wetu kama itakaa hapo ndani, haikuji nje isaidie watu, na watu wote hawana sanitizer, hawana chakula na
Mulindi Kerry, TV47, Kakamega.
Na bila shaka ndivyo hali halisi ya mambo ilivyokuwa katika maeneo tofauti tofauti ya nchi. Kwingineko ni kwamba wafanyabiashara wa maduka ya jumla mjini Kitale kwenye kaunti ya Trans Nzoia pamoja na kaunti ya Migori wamelalamikia kudorora kwa biashara kutokana na janga la korona ambalo limelemaza uchumi wa taifa hili pakubwa. Mwanahabari wetu Boniface Baraza alizungumza nao na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Itakumbukwa kwa sasa maduka ya jumla yameruhusiwa kuendesha biashara hadi mida saa 11 jioni, kinyume na awali ambapo maduka hayo yangefunga milango yake mida ya saa 4 usiku.
Biashara iko chini na vile hiyo curfew imeanza, tuna make sure tunafunga kazi mapema ili watu yetu wapate time ya kuenda nyumbani, asipate shida na wa askari na hizo maneno zote. Biashara sio mbaya sana, lakini iko chini.
Kulingana na meneja wa mauzo wa duka la jumla la Khetias mjini Kitale, Fredrick Ochieng, janga la korona limechangia kudorora kwa biashara kutokana na mauzo kurudi chini, hivyo akilazimika kukadiria hasara.
Unajua hii mambo watu hawako wamejipanga, ni kitu kuja ghafla. Kwa hivyo wafanyabiashara pia sasa tu kujipanga vizuri. Kwa hivyo imetuumiza pia, isipokuwa tunajaribu kujimudu, kujipanga vizuri ili wananchi waendelee kupata services yetu. Losses ziko because unajua we cannot sell the way we used to sell before because people have no money, the economy is down. Tunaomba Mungu kwamba hii corona iende so that tuendelee na kazi yetu kama kawaida.
Wakati huo safari ya mshindi wa shindano la Chota Kuchota na Khetias ya kuelekea mbuga ya wanyama ya Masai Mara imesitishwa kutokana na janga la korona, hivyo usimamizi wa duka hilo umeihari kusaka mbinu mbadala ya kuwatuza wateja wake walioshiriki shindano hilo.
Tulishinda safari ya kwenda Masai Mara kwa mashindano ya Chota Kuchota, but tukuweza kuwapeleka sababu ya mambo ya COVID-19. So tulicommunicate na watu ya betting control, tukauliza vile tunaweza fanya and walituambia kwamba inawezekana tuwafanyie, tuchukue ile pesa ambayo ingeenda to convert to shopping. Kwa hivyo ndio siku ya leo tukawaita akuje apokee shopping voucher yake ya 50,000.
Ruth Wambulwa, mshindi aliyetarajia kuzuru mbuga ya wanyama ya Masai Mara, amesikitikia hali hiyo na kuelezea kuwa ilikuwa ni fursa ya kipekee kwake yeye na mumewe kuzuru mbuga ya wanyama ya Masai Mara.
I was privileged to win the trip to Masai Mara with Chota Kuchota Khetias. We appreciate so much. We were contacted. We were to go to Masai Mara with my husband here. We had planned so well, but unfortunately, due to the coronavirus, the journey was postponed. But yesterday, to my surprise, I was called by the management and I was told to come to be given a shopping voucher of 50,000. I really appreciate.
At the moment, we couldn't have gone to Masai Mara due to the COVID-19, but we would want to basically to appreciate Khetias Supermarket for have given my wife an opportunity to do some shopping worth 50,000.
Kando na maduka ya jumla, wafanyabiashara rejareja nao wameathirika kwa pakubwa, wakitakiwa kusalia majumbani kutokana na kufungwa kwa masoko ili kudhibiti msambao wa maradhi ya korona. Boniface Barasa, kaunti ya Trans Nzoia.
Naam, na katika rubaa za kimataifa ni kwamba shirika la afya duniani limeonya dhidi ya mataifa wanaokaidi ushauri katika kukabiliana na virusi vya korona. Na kwa sasa taifa la Australia limejitokeza na kudai uchunguzi uanzishwe kubaini chimbuko la virusi na ni vipi liliweza kusambaa kwa haraka. Na kwenye ulingo wa biashara, bei ya mafuta imeathirika duniani kutokana na amri ya kusalia nyumbani. Amri hiyo pia ikiathiri kampuni ya Coca-Cola ambayo imeripoti kupungua kwa mauzo yake kwa asilimia 25. Hata hivyo, kampuni ya filamu ya Netflix inatabasamu baada ya ongezeko la wateja milioni 16. Lexi Kimani na maelezo zaidi.
Kwa muda sasa, mkurugenzi mkuu wa shirika la afya duniani Daktari Tedros amekuwa akionya dhidi ya kulegeza amri ya kusalia nyumbani kwa haraka, kwa sasa akisema baadhi ya mataifa yanashuhudia mchamko wa pili na mataifa mengine yangali katika awamu za kwanza za maambukizi.
Make no mistake, we have a long way to go. This virus will be with us for a long time. There is no question that stay-at-home orders and other physical distancing measures have successfully suppressed transmission in many countries.
One of the greatest dangers we face now is complacency.
Katika taifa la Australia, waziri mkuu wa taifa hilo Scott Morrison kwa sasa anataka uchunguzi ufanyike ili kubaini kuzuka na kuenea kwa virusi vya korona. Hii ni baada ya kuzungumza na rais wa Marekani kwa njia ya simu. Waziri huyo pia alizungumza na Rais Emmanuel Macron wa taifa la Ufaransa, lakini rais huyo alisisitiza umuhimu wa kukabiliana na virusi vya korona kwanza, kisha kubaini chimbuko baadaye. Tangu kuzuka na kusambaa kwa virusi vya korona kote duniani, mataifa mbalimbali yametoa amri ya kusalia nyumbani, kufunga mipaka yake na kusimamisha safari za ndege za kimataifa. Hilo limeathiri bei ya mafuta baada ya watumiaji kupungua. Kwa sasa mafuta yanayochimbwa yakiongezeka huku sehemu za kuhifadhi ikisalia kitendawili. Jeff Tomasulo ni mwenyekiti wa kampuni ya Vespula.
But the fact that people are saying, hey, you can take this oil and I'll pay you to take this oil is really a sign of how much demand has started to just contract tremendously, right? And the question as a trader and an investor, especially when you're looking at oil, the oil markets, are when are we going to start to get back to, people call it normal, but when are we going to get the demand, of driving cars, using airplanes?
Pia kampuni inayotengeneza vinywaji vya Coca-Cola imeripoti kupungua kwa mauzo yake kwa asilimia 25. Hii ni baada ya vyumba vya sinema, viwanja vya michezo na sehemu nyingine zinazouza bidhaa zao kufungwa. Ni taarifa aliyoitoa mwenyekiti wa kampuni hiyo James Quincy kwenye mahojiano na runinga moja ya Marekani. Huku kampuni nyingi zikikadiria hasara kutokana na virusi vya korona, kampuni ya filamu Netflix imeongeza umaarufu wake baada ya wananchi wengi kulazimika kusalia nyumbani, huku kampuni hiyo ikiripoti ongezeko la wateja milioni 16, hii ikiwa kinyume na matarajio yao ya kulenga kupata wateja milioni 7.5 mwaka huu. Lexi Kimani, runinga ya TV47.
Naam, na kufikia hapo mpenzi mtazamaji, taarifa hiyo ya mkusanyiko wa rubaa za kimataifa. Kufikia hapa mie sina la ziada, ila kwa sasa natamatisha kipindi cha Matukio Nyanjani. Nimekuwa mwanahabari wako Paul Kirobi. Mie sina la ziada, lakini kupitia kwenye mtandao wetu na tovuti zetu ambayo ni www.tv47.co.ke unaweza kupata mengi zaidi. Mchana mzima tutakuwa tunaendelea kukuarifu mengi zaidi kupitia kwenye mtandao hizo za kijamii, na kwenye Twitter ni @TV47KE, kwenye mtandao wa YouTube ni TV47 Kenya na Facebook TV47 Kenya. Shukrani za dhati, asante sana kwa muda wako.